Na mtazamaji, hatimaye yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, na ambaye pia ni kiongozi upande wa wana Kenya Kwanza, ameweza kufunguka na kuweza kufichua wazi kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja unafaa kuweza kukubali matokeo ambayo yataweza kutokea wakati wa mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akizungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuhudhuria ibada katika eneo la Kisii, aidha Kimani Ichung'wah ameweka wazi kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kukubali matokeo ambayo yataweza kutukia wakati ambapo watakuwa wanafanya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kuteua wanachama wake ambao wanaongozwa na Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, wakati ambapo upande wa Kenya Kwanza nao uliweza kumteua Kimani Ichung'wah ambao atakuwa anaongoza kikosi cha wana Kenya Kwanza kwenye mazungumzo hayo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Kimani Ichung'wah ameweka wazi kwamba lengo kuu la mazungumzo hayo ni kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linapata amani na hali ya utulivu inarejea hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Kimani Ichung'wah ambaye ameweka wazi kwamba sasa jambo la msingi ni Raila aweze kukubali matokeo ya mazungumzo hayo. Ikumbuke kwamba kumekuwepo na taarifa ama penyenye za hapa na pale ambazo zinaeleza kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaweza kupewa wadhifa mkubwa serikalini. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.